Naamini nitatangulia kabla Diamond Platnumz ni maneno ya Baba Levo, ambapo Baba Levo amesema kwamba hata akiwa mbunge ataendelea kumwongelea vizuri Diamond Platnumz na anaamini atatangulia kufa kabla yake. Kwa mujibu wa Baba Levo, anadai kwamba yeye hawezi kuacha kumzungumzia mazuri Diamond Platnumz hata siku akiwa anakufa. Yani anasema mimi siku nikitangulia au Diamond nahakikisha anakufa anazikwa, basi nitaendelea kumzungumzia mazuri. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba lakini anaamini yeye ndo atatangulia kukufa kwa kuwa yeye ndo ana shida nyingi na Diamond ndiye anayemuokoa kwa kumpa hela, hivyo anaamini atatangulia yeye kufa, hivyo Diamond atamzika, huku akidai kwamba yeye ataendelea kumwongelea vizuri Diamond Platnumz hata akiwa mbunge, kwa kuwa ni mtu ambaye alimsaidia sana kutoka alivyokuwa chini mpaka sasa amejitafuta, amejipata na ana vihela hela ambavyo vinamfanya aweze kuishi hapa mjini. Kwa mjibu wa Baba Levo ambaye ni Chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, aweza kufunguka hayo wakati akihojiwa na waandishi wa habari kwa kudai kwamba kama hatapewa ubalozi wa Wasafi Soap ambazo ni sabuni za Diamond Platnumz, basi ataachana na hiyo familia, na ndipo ambapo akazungumzia kwamba yeye na Diamond Platnumz wapo naye na hawawezi kuachana, na hivyo atamzungumzia vizuri mpaka siku ambayo yeye eza anatumbukizwa kwenye kaburi au Diamond Platnumz anatumbukizwa kwenye kaburi. Ila anachoamini yeye Baba Levo ni kwamba yeye ndio atatangulia kuzikwa kabla ya Diamond Platnumz, hivyo yeye haona hata shida hata akiwa mbunge kumzungumzia Diamond Platnumz maneno mazuri, kwa kuwa ni mtu ambaye aliweza kumsaidia sana kutoka chini kwenda juu mpaka sasa hivi ameweza kufahamika na kuweza kupata madili makubwa makubwa na ubalozi wa makampuni tofauti tofauti ambayo anamuingizia pesa kwake. Haya aliweza kufunga Baba Levo katika iftari ya Wasafi ambayo iliandaliwa na Wasafi Media ambayo iliwaunganisha mastaa wengi na pamoja na waandishi wa habari, na ndipo ambapo akafunguka kwamba naamini nitatangulia kabla Diamond Platnumz, hivyo nitaendelea kumzungumzia mazuri hata siku akiwa anatumbukizwa chini kwenye kaburi.